Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Mwanafunzi wa darasa la sita Karen Story anatoa yake ya moyoni baada ya maboresho ya madarasa na vyoo shuleni hapo.
Kwa jina anaitwa Karen Isdori, nimetokea katika shule ya msingi Mlezi, nasoma darasa la sita. Kwanza kabisa tunashukuru serikali ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante kabisa kwa kutujengea madarasa manne tunayo, inatuondolea misongamano ya wanafunzi shuleni kuja. Kwa mfano watu walikuwa watoro, tunakuwepo sio watoro, na inatunufaisha kwa tunakuwa tunafaulu darasani, na tunaahidi kwamba tutakuwa tunafaulu darasani na kuwasikiliza walimu.
Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi madhubuti wa Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia mradi wa EP4R imefanya ujenzi na maboresho makubwa katika shule ya msingi ya Amani ili kuboresha miundombinu ya kujifunzia na kufundishia. Shule hiyo ni miongoni mwa shule zinazofanya vizuri kimatokeo katika jiji la Dodoma, na neema ya maboresho hayo yanaenda sambamba na elimu inayotolewa. Huyu hapa ni Mwalimu Job Mwakalambo, tumsikilize.
Katika miaka minne ya serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, shule yetu ni miongoni mwa shule zilizonufaika na maboresho makubwa yaliyofanyika katika sekta ya elimu. Shule hii ilipokea fedha za ujenzi wa madarasa mawili kutoka mradi wa Lipa kwa Matokeo EP4R shilingi milioni 40 ambazo zimewezesha ujenzi wa madarasa mawili na ofisi ya walimu, lakini pia ni pamoja na kuweka samani za wanafunzi. Katika mradi huo pia wa EP4R, yani Lipa kwa Matokeo, tulipokea pia fedha za ujenzi wa vyoo matundu 6 ambazo ni shilingi milioni 6 na laki 6. Sambamba na ujenzi huo pia serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan iliwezesha ukarabati wa shule yetu ya msingi Amani ambayo ni miongoni mwa shule kongwe hapa jijini Dodoma, kwani shule hii imejengwa na wamisionari wa Kilutheri mwaka 1944 na ilichukuliwa na serikali mwaka 1960. Sasa toka imejengwa kipindi hicho haikuwa imewahi kufanyiwa ukarabati hadi awamu hii ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwenye kipindi cha awamu hii ya sita shule imeweza kukarabati madarasa 7 na ofisi 2 za walimu na kuiwezesha kuwa shule ya kisasa kabisa ikilinganishwa na shule zinazojengwa hivi sasa, kwa sababu tuliweza kuezua paa, tukapaua upya, tukaondoa madirisha ya kizamani, tukafunga madirisha ya aluminium, tukapaka rangi, tukaweka milango mipya, lakini pia tumewezesha kuwawezesha wanafunzi kusoma katika mazingira rafiki kwa sababu shule ilipokarabatiwa tumewezesha kufunga dari ambayo linasaidia kupunguza joto madarasani. Kwa hiyo kwa kipindi chote shule imepokea miradi mbalimbali ikiwemo ukarabati wa shule kama nilivyoeleza, lakini pia tumepokea madawati 180 yenye gharama ya shilingi milioni 18 na laki 9. Hivyo kwa kipindi hiki chote cha Daktari Samia Suluhu Hassan shule imepokea shilingi milioni 135 na laki 5. Lakini ukiacha ukarabati wa madarasa, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imetuwezesha kupokea fedha za uendeshaji wa shule ambazo pia sisi kupitia fedha hizo zimetuwezesha kufunga mfumo wa mahudhurio wa kisasa ambayo mwalimu hahitaji kusaini daftari tena anapofika hapa shuleni. Sambamba na uboreshaji wa mazingira, shule hii ni shule bora pia hapa mjini kwa sababu ni shule inayofanya vizuri kitaaluma kwa miaka mingi mfululizo. Kwa miaka 5 mfululizo shule hii imekuwa ikifaulisha wanafunzi kwa 100%. Wanafunzi wote wanaofanya mtihani wa darasa la 7 wanafaulu na kujiunga na kidato cha kwanza. Lakini pia kwa mwaka 2023 shule hii ishika nafasi ya pili kiwilaya na nafasi ya 5 kimkoa. Lakini kwa mwaka 2024 shule hii ishika nafasi ya kwanza kiwilaya kwa shule za serikali na shule ya 3 kimkoa kwa shule za serikali. Kwa hiyo maboresho haya yametuwezesha kuwa na mazingira rafiki ya kufundishia na kujifunzia na kuwezesha kutoa taaluma bora kabisa na kuwezesha wanafunzi kufaulu vizuri katika mtihani. Tunawashukuru pia viongozi wetu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kuwezesha haya mambo yote kufanikiwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mbunge wa Dodoma Mjini Anthony Peter Mavunde aliyewezesha kwa kiasi kikubwa ukarabati wa shule hii, kwa sababu ndiye aliyetuombea fedha kwa mkurugenzi wa jiji na kuwezesha fedha kupatikana. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Diwani Samuel Mziba, diwani wa kata ya Hazina, ni diwani anayetoa ushirikiano sana. Vikao vyetu vyote vya wazazi anafika na kuwashauri wazazi namna bora ya kutoa ushirikiano kwa shule ili kuweza kupata matokeo.
Pamoja na mafanikio hayo chanya yanayoonekana baada ya ukarabati huo, tusikie shuhuda na shukrani za wanafunzi pamoja na wadau wa elimu ambao wamepewa dhamana na wazazi kusimamia taaluma na miundombinu ya shule, lengo likiwa ni kuifanya shule ya msingi ya Amani kuwa na viwango vya juu sana kwa ubora kitaaluma.
Kwa majina naitwa Jeni Matthew Rueve, mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi pamoja na Walimu shule ya msingi ya Amani. Kwanza awali ya yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu sana mpaka hapa tulipofikia, lakini pia ninayo sababu ya kushukuru uongozi wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa misaada ambayo anatupa na maboresho ambayo ameweza kutufanyia ya kifanisi mpaka kufikia siku hii ya leo. Ukiangalia mazingira ya shule yetu, kwanza awali kabisa hayakuwa hivi. Kwa kweli yalikuwa ni madarasa ambayo yanasikitisha. Watoto walikuwa wakisoma, wakikaa darasa la upande wa pili, mtoto mwingine anaweza akamuona mtoto wa upande wa pili. Yani yalikuwa yametoboka, yalikuwa yanavuja sana. Wakati wa mvua watoto wetu walikuwa wakipata changamoto sana, kiasi kwamba ilikuwa ikipelekea mvua ikiwa inanyesha watoto hawawezi kukaa madarasani kwa sababu yalikuwa yanavuja kwa kiasi kikubwa. Lakini tunamshukuru mama alipokuja akaliona hilo, akaona ni vyema na haki sasa awafikie watoto wetu kwa namna nyingine. Aliweza kutupatia fedha ambazo zikatuwezesha kufanya ukarabati wa shule yetu kwa asilimia fulani. Tunashukuru sana, lakini mbali na kumshukuru mama, pia tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Dodoma mjini, Mheshimiwa Peter Anthony Mavunde. Yeye ndo alipelekea mpaka kufikia pesa hizi za jiji kutufikia na hatimaye shule ya Amani ikawa miongoni mwa shule ambazo zimefanyiwa ukarabati. Lakini siwezi kumsahau diwani wa kata yetu, naye pia yuko bega kwa bega kwa sababu anahakikisha tunapata maendeleo ya kifanisi katika kuikuza elimu yetu. Shule ya Amani ni miongoni mwa shule ambazo zinafanya vizuri sana hapa Dodoma, lakini ina maana hiyo yote ni ushirikiano wa wazazi, walimu, wanafunzi na viongozi wetu wa kiserikali kwa namna wanavyoweza kutufikia.
Kwa majina naitwa Doreen John Mkenda, nasoma katika shule ya msingi Amani darasa la 7. Nimekuja kusimama hapa mbele yenu, nimekuja kuishukuru serikali kwa kukarabati madarasa yetu pamoja na vyoo. Madarasa haya yametusaidia katika kujifunza na kusoma kwa bidii. Pia wametuletea madawati ya kutosha, kwa sasa watu tunakaa vizuri bila kubanana wala kupigana. Asanteni.
Kwa majina naitwa Yasir Juma Muhammad, nasoma katika shule ya msingi ya Amani darasa la 7. Nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na awamu ya 6 Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukarabati vyoo, madarasa na kuongeza madawati na kuongezekaji wa walimu shuleni. Kwa kuwa hivyo utorokaji wa wanafunzi shuleni umepungua. Asanteni.
Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia, jiji la Dodoma.